Kwako director.
Ndio. Kwako. Stand by roll. Ashken.
Mke wangu, unajua Mungu anapokupa mtihani anajua kabisa huu una uwezo wa kuumudu.
Sorry, mic anayo nani?
Nao mimi muuza mike.
Another shot.
Muuza maiti.
Anza mwanzo mwanangu.
Kaya Bananga.
Sawa.
Ashken.
Mke wangu,
Wewe mkundu.
twende, naanza tena.
Twende twende.
Action.
Background hamna shida, twende.
Oya, tusiponde muda tafadhali.
Sio mimi ni jua.
Ah, twende twende.
Stand by. After shot. Take 3. Action.
Mke wangu, unajua katika maisha Mungu anapokupa mtihani ameona kabisa huu una uwezo wa kuumudu. Nimeyazungumza hivyo kwa sababu dharau hapa kijijini zimekuwa ni nyingi kwa upande wetu. Yaani kila unapopita unanyoshewa vidole na watu. Sasa hivi mpaka heshima yangu haipo tena katika hiki kijiji. Na hii yote inasababishwa na familia yangu. Ila wao hawalioni hili. Mimi ndo nadhalilika. Mimi na wewe ndo tunakosa heshima katika hiki kijiji. Lakini leo nilikuwa kwa baba. Changamoto ambazo nimekutana nazo kule ni nyingi. Lakini pia siku zote katika maisha mguu wa kutoka Mwenyezi Mungu huwa anakuwaga anauombea siku zote. Mafao ama manufaa niliyopata kule kwa baba ni mengi sana mke wangu. Hebu jaribu kuniuliza ile shot yako. Uliniuliza hapa baba kasemaje, anataka kutufanyaje? Si ndio hivyo?
Mbona unazunguka?
Kama unaganda tu.
Ulianza kuambia mbona unazunguka?
Hebu niambie.
Mbona natiririka? Mbona kaza ulitiririka?
Hamna mpaka nikisema kwa baba.
Haya, sawa, umemwelekeza.
Ah, sawa, after shot.
Vile vile.
Mwambie mbona
Mule twende.
Ah.
unazunguka mume wangu.
Twende.
Anza mafao wewe.
Niambie baba akasemaje. Introduction.
Manufaa niliyopata kwa baba ni mazuri, alafu kwa upande mwingine pia ni mabaya kwa upande wetu. Lakini tunapaswa kukubaliana na hii hali.
Mbona sikuelewi? Yaani kama kuna kitu hivi unataka kuniambia ila unanizungusha. Si uniambie tu. Kuna nini? Umekutana na nini huko kwa baba? Yaani umesema kipi au amekupa ushauri gani?
Leo bwana baba amepokea mgeni. Na yule mgeni anaonekana ana shida sana. Japo wao wameliwaza hili swala kwa udogo, lakini kwangu mimi nimeliwaza kwa ukubwa sana. Kwa sababu manufaa yetu mimi na wewe. Ili kusudi tuizibe hii dharau, tukwepe hizi fedhea, lazima tufanye maamuzi yaliyo sahihi katika maisha yetu. Nilikuwa na wazo hapo mke wangu. Ni bora ukazaa na mwanaume mgeni kuliko ukazaa na wanaume wa hapa kijijini. Dharau zinazidi kuwa nyingi, zitaongezeka. Tutakuja kufanya maamuzi ambayo sio sahihi kwa upande wetu.
Hivi unakielewa unachokitamka? Unachokisema iko unakielewa? Sina kuuliza wewe. Maele. Kweli? Mimi nikatembea na mwanaume mwingine kisa kuficha siri? Aibu.
Sasa mke wangu, unafikiri nitafanyaje mimi? Nazidi kudharaulika hapa kijijini mke wangu. Unafikiri nitachukua maamuzi gani mimi kama baba? Lazima tukubaliane na hali hii ishatokea, na ukifanya hivyo mke wangu, tutakuwa tumejificha katika hii aibu, hata baba atafurahi. Yaani yeye anakuja, nazungumza naye kiume, anatembea na wewe siku moja tu, alafu baada ya hapo anafanya maisha yake. Hapo kuna ubaya gani mke wangu hapo?
Maele, haunipendi. Yaani leo ndo nimeamini kabisa kwamba haunipendi. Sasa kama ndio hivyo, si bora ungenipa talaka tu kuliko kwenda kutembea na mtu mwingine kabisa nje ya wewe. Maele, nakupenda mume wangu. Ndio maana nimekuvumilia. Ndio maana hadi leo kulingana na madhaifu yako yote, lakini bado tuko pamoja kwa sababu nakupenda.
Hivi ulisi mimi singeweza kutembea na mwanaume yoyote yule hapa kijijini na nikapata hiyo mimba. Lakini kwa nini siwezi kutembea na mtu mwingine zaidi ya kwako?
Hebu nisikilize basi mke wangu. Mimi naomba ukubaliane na hili swala, kwa sababu tutakuwa tunafaidika sisi. Yeye atakuwa hahusiki tena hapo mke wangu. Kuna ubaya gani?
Wewe hivi una akili wewe? Eh? Unataka nikajizalilishe huko mie? Mali umefikiria hilo? Eh? Yaani unanituma mimi niende nikalale na mwanaume mwingine? Hivi mume wangu kweli? Eh?
Sasa mke wangu ukizungumza maneno hayo, unafikiri nafanyaje? Basi nipe wewe hilo wazo. Unataka tufanye nini? Mimi nataka heshima katika familia yangu. Nimechoka kudharauliwa. Tunaishije sasa? Maanake mimi nimetoa wazo kama baba na sio kwa ubaya. Sikutaka dharau za hapa kijijini ziendelee, na ndio maana sijakuruhusu kufanya chochote na mwanakijiji wa hapa. Imetokea nafasi kama hii mke wangu, tuitumie. Shida iko wapi hapo? Mbona unakuwa uelewi jambo dogo tu? Hebu mke wangu usikasirike. Hata mimi naumia, naumizwa na hili jambo, na ndio maana kila kukicha najaribu kutafuta faraja ambayo itatufanya mimi na wewe hapa mtaani tuishi vyema. Kubali mke wangu, nakuomba. Najua unanipenda, unanithamini, hata mimi pia nakupenda. Lakini katika hili ni la kwetu wote. Hebu libebe basi.
Umelizika? Umelizika kabisa. Kabisa yani.
Ndiyo mke wangu, nimeridhika.
Kabisa.
Oya, cut, cut, cut. Tuendelee, after shot, after shot. Oya, ciao.
Mbona nini?
Ciao. Hapo hamna cha kukuchekesha mwanangu.
Wewe usicheke, basi imeisha, tumemaliza.
Ah, twende zile hisia kali.
Haya poa.
Twende.
Ngoja sema amenifika hapo.
Twende. Kweli. Umemalizika
Action.
Umelizika?
Yaani mke wangu mpaka nazungumza hivyo yamenifika hapa. Na ndio maana leo hii nimeamua kuyasema. Hebu kunjua nafsi basi.
Sawa. Nitafanya kama unavyotaka. Ila jua mimi sijali hafiki kabisa ile wazo lako. Na nitafanya tu kwa vile unataka nifanye. Kwa sababu yako. Yako wewe, sio yangu.
Nimekuelewa mke wangu. Unaambiwa katika maisha huwa mmoja wengi wabaki. Ngoja tufanye maamuzi yaliyo sahihi kwa upande wetu. Alafu hayo mambo mengine ni baadaye huko. Sawa? Nimefurahi kusikia hivyo. Kameramani unasubiri.